Fahamuni ya kwamba vipenzi vya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu na wala hawana huzuni siku ambayo Allah tabaraka wa taala atawakusanya viumbe wote kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, darsa yetu ni darsa endelevu ambayo inazungumzia adabu sahihi za Kiislamu. Katika hizo adabu sahihi za Kiislamu tumeshazungumzia adabu qada alhaja, adabu za kukidhi haja, takriban adabu 10, na adabu hizi zipo takriban 16. Kwa hiyo leo biidhnillahi jalla wa ala mwendelezo wetu utakuwa tunamalizia adabu zilizobakia 6 miongoni mwa hizo adabu 16 za kukidhi haja. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kila kitu, kila lililokuwa la kheri ametujulisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kila lililokuwa la shari Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukumbusha kuweza kuliwacha. Na miongoni mwa mafundisho yake ni adabu sahihi za Kiislamu katika mambo mbalimbali. Kuna adabu za kuamka, tayari tumeshazizungumza, na sasa tupo katika adabu za kukidhi haja, nazo biidhnillah tunakusudia kuzimalizia siku ya leo, kisha tutaangalia adabu nyinginezo za mambo mengineyo. Miongoni mwa adabu hizo ambazo tunakusudia leo kuzimalizia, adabu ya 11 inazungumzia adamu qada alhaja fil maqabir, kutokidhi haja makaburini. Adamu qada alhaja fil maqabiri, kutokidhi haja makaburini, yani sehemu maalum zilizoandaliwa kwa ajili ya kuzikwa waliokufa. Hii ni katika adabu. Muislamu atakiwa atambue hilo ya kwamba anaposhikwa na haja aangalie ni mahala gani anapotaka kukidhi haja hiyo, sawa albaul, sawa sawa ni haja ndogo, au alghaid, au ni haja kubwa. Rawa Ibn Majah, imepokewa hadithi na Imam Ibn Majah, wa huwa al-Hafidh al-Kabir Abu Abdillah, naye ni mwanazuoni mkubwa Abu Abdillah Muhammad ibn Zaid ibn Majah al-Qazwini, ametupokelea hadithi bisanadin hasan, kwa sanadi iliyo nzuri, an Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Uqba ibn Amir al-Juhani, sahabiyun mashhur, Uqba anatusimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la an amshi ala jamratin au sayfin au akhsifa na'li birijli ahabbu ilayya min an amshi ala qabri muslimin wama ubali awasata alquburi qadaytu hajati au wasata as-suq. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la an amshi ala jamratin, mimi kukanyaga juu ya kaa la moto, au saifin, au kukanyaga makali ya upanga, au akhsifa na'li birijli, au kushona viatu vyangu kwa kutumia miguu, ahabu ilayya, jambo hilo linapendeza zaidi kwangu mimi na ni jepesi mno, min an amshi ala qabri muslimin, kulikoni kukanyaga kaburi la Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kukanyaga yeye kaa la moto au kukanyaga makali ya upanga au kushona viatu vyake kwa miguu yake, haya ni mambo ambayo hayawezekani mtu kuyafanya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya ahabbu ilayya, kwangu mimi yanapendeza zaidi na ni mepesi mno kuyafanya kama nitaamrishwa kuyafanya, min an amshi ala qabri muslimin, kulikoni kukanyaga na kutembea juu ya kaburi la Muislamu. Maa alasafi shadid, sisi Waislamu tujiangalie kwenye hili, ni wangapi wanaingia makaburini bila kujali kuwa makaburi haya na Waislamu wenzao waliowatangulia wamelala maeneo haya, wanakanyaga wala yubalu, wala hawajali, wanakalia, wanatembea juu yao, wanakanyaga na mengineyo wanayafanya. Huku kote ni kukosa kukaa darsa na kusikiliza mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yote haya yanafanyika ni kwa sababu Waislamu wako mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laiti wangelikuwa wanayafahamu haya, basi wasingelifanya, au ungeliweka utaratibu maalum kule makaburini na makaburi yangezikwa vizuri kwa kufahamika kuwa kuna heshima kwa wale waliokufa. Lakini kwa sababu hatufahamu, tunadai tumadai ya kuwa ni Waislamu tusiofuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kama hii hatuifahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba kukanyaga kaburi la Muislamu ni jambo ambalo halifai, au kutembea juu ya kaburi la Muislamu haifai. Kisha akasema wama ubali, hapa ndio mahali ushahid. Wama ubali, pia nikawa sijali, awasata alquburi qadaitu hajati au wasata suq, ni katikati ya makaburi na kidhi haja yangu au ni katikati ya soko. Haya yote ni sawasawa. Maana yake Mtume anamaanisha hivi, hawezi kukidhi haja makaburini, kwa sababu kukidhi haja makaburini ni kama unakidhi haja sokoni.
Hivi nani anaweza kukidhi haja sokoni? Watu wanapita, wanatembea, wanaenda kule na kule, alafu yeye akasimama akakidhi haja. Wanawake, wanaume wanapita, wakubwa kwa wadogo, hakuna. Kuna sehemu maalum zimeandaliwa ndio wanakwenda kukidhi haja. Lakini Muislamu anaingia sehemu ya makaburini, anakidhi haja, wala hajali kwamba pale kuna watu. Kwa hiyo Mtume anasema haya yote ni sawasawa. Kukidhi haja makaburini ni sawasawa unakidhi haja sokoni. Kama wewe huoni heshima ya wale waliopo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufundisha kuwa wana heshima yake, wana heshima yao waliopo hapo. Sawasawa wawe hai wanadamu au wamekufa, bado heshima ipo vile vile. Kwa hiyo ni jambo ambalo halifai, si katika adabu kukidhi haja makaburini. Na hadithi hii kama nilivyotangulia kusema ni hadithi hasan, rawahu Ibn Majah, hadithi nzuri ameipokea al-Imam Ibn Majah bisanadin hasanin wa sahahu al-Busiri fi Zawaidi wa wafaqahu al-Albani fi al-Irwa, na Imam al-Albani ameiwafiq katika kitabu al-Irwa al-Ghalili. Al-hukmu al-fiqhi, hukumu ya kifikhi iliyopatikana katika hadithi hii, yara al-Hanafia, mahanafi wafuasi wa Imamu Abu Hanifa wanaonelea wao annahu, kwamba jambo hilo yukrahu qada'u al-haja fil maqabir, ni makruhu, inachukizwa mtu kukidhi haja makaburini. Qala Ibn Abidin, Ibn Abidin akasema katika hao mahanafi, lianna almayita yataadha mimma yataadha bihi alhayy, kwa sababu wafu maiti wanaudhika na yale yale yanawaudhi waliokuwa hai. Ila wewe ufahamu hilo, maiti wanaudhika kwa yale yanawaudhi walio hai. Wadhahir anna alkarahata tahrimiyya, na udhahiri wa kauli kwamba umakuruhu waliokusudia mahanafi ni ya uharamu, sio makuruhu huu makuruhu inafahamika kwamba makuruhu, jambo ambalo ni makuruhu ukilifanya hupati dhambi, ukiliwacha unapata thawabu. La, umakuruhu huu wanaokusudia mahanafi ni tahrimia wa uharamu, kwa maana ukilifanya jambo hilo unapata dhambi kukidhi haja makaburini. Hivi ndivyo walivyopita mahanafi. Watahrim, vile vile uharamu wamepita nao aidan Ash-Shafi'iyya wal Hanabila, wafuasi wa Imamu Shafi'i na wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah. Illa anna at-tahrima yatahaqqaqu 'inda ash-Shafi'iyya, isipokuwa uharamu unathibiti zaidi kwa Mashafi'i. Yani Mashafi'i wao ndio wanalihukumu moja kwa moja kuwa jambo hilo ni haramu. Kama ni Mshafi'i basi jua Mashafi'i wanalihukumu hivyo jambo hilo. Idha tabawwala ala alqabri, Muislamu atakapokidhi haja sawa sawa, iwe ni haja ndogo au kubwa, juu ya kaburi, basi itakuwa jambo hilo ni haramu. Ama imbala biqurbi alqabri, ama akikidhi haja ndogo karibu na kaburi, sio kwenye kaburi, kuriha, hilo jambo linachukizwa. Walam yuhram illa an yakuna qabra nabiyyin fayahrum, na halikuharamishwa moja kwa moja isipokuwa kwenye kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaburi la mtume yoyote kukidhi haja ni haramu. Hizi ndiyo hukumu za kifikihi walizozitoa wanawazuoni wa kifikihi. Kwa hiyo adabu ya 11 ni kutokidhi haja katika makaburi. Ikiwa unafahamu kuwa sehemu unayokusudia kukidhi haja pana makaburi, basi tafuta mahala pengine, kwa sababu ni jambo ambalo halifai, haramu.
Faida zilizopatikana katika hadithi hii. Faida ya kwanza, hurmatu qada'i alhaja wasat alqubur, uharamu wa kukidhi haja katikati ya makaburi. Tumepata faida ya kujua kwamba kumbe ni haramu. Sisi tulikuwa hatufahamu. Mtu anatoka alipotoka anafika sehemu za makaburi, makaburi yenyewe ya kwetu sisi ni haya ambayo yasiyotunzwa usafi wake, yamejaa mapori, hayashughulikiwi. Watu wanayashughulikia Idi mpaka Idi ya mfungo tatu ndio ameona ni ibada, kumbe ilikuwa na haki wakati wowote kuhudumiwa, sio kufunga wakati maalum safari kwa ajili ya kuja kusafisha makaburi. Hili halifai, kufunga safari wakati maalum. Tunatakiwa tuwatakie kheri wakati wowote, kuwaombea dua na kuwasafishia mazingira yaliyokuwepo. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ni haramu kukidhi haja katikati ya makaburi. Faida ya pili, takrimu lislam lilmuslim hayyan wa mayita. Tumefahamu ndani ya hadithi yetu takrimu lislam, Uislamu umemkirimu lilmuslim, Muislamu. Dini ya Uislamu imemkirimu Muislamu na kumheshimu hayyan wa mayita, wakati akiwa hai na wakati anapokufa. Ndio maana maiti hatakiwi kukatwa kiungo chochote, kama ilivyokuwa akiwa hai hapaswi kukatwa kiungo hicho, hivyo hivyo akifa. Kadhalika na mambo kama haya ambayo anaudhika nayo Muislamu akiwa hai, vile vile asifanyiwe akiwa maiti. Faida ya tatu iliyopatikana katika hadithi hii, hurmatul mashi ala qabri muslim, ni haramu kupita au kutembea juu ya kaburi la Muislamu. Kwa hiyo kama umefanya ni njia sehemu ya makaburi, basi badilisha njia hiyo, pita sehemu nyingine, usipite katika sehemu hiyo, labda wakati maalum wa kuja kuingia kuzika. Ni katika adabu Muislamu kutokanyaga makaburi. Hii ilikuwa ni adabu ya 11. Adabu ya 12, ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa adabu za kukidhi haja, anapotaka Muislamu kukidhi haja yake anatakiwa aifahamu adabu hii ya 12, al-istitaru minan nasi, al-istitaru minan nas, kujistiri, kujificha kutokamana na macho ya watu. Ahakikishe anapotaka kukidhi haja asikidhi haja tu holela holela, popote anapojisikia hapo amebanwa na haja akakidhi haja hapo hapo. La, aangalie sehemu inayolingana na tukio lake analotaka kulifanya, sehemu inayonasibiana na hilo ndiyo afanye, akidhi haja yake, yani ajifiche sawasawa, aelekee chooni, katika vyoo vya majengo, au aende sehemu ya mbali ambayo itakuwa ni stara na yeye na macho ya watu. Kwa hiyo anatakiwa kujifanyia sutra, lialla yandhura an-nas ilayhi, ili watu wasipate kumuona. Rawa an-Nasai, amepokea hadith al-Imam an-Nasai. Imam an-Nasai jina lake ni Abu Abdurrahman, ni baba wa Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib. Jina lake ni Ahmad ibn Shu'aib ibn Ali ibn Sinan ibn Bahri bin Dinar, Al-Hafidh al-Imam al-Qadhi sahib as-Sunan al-mashhura, ni mwanawazuoni miongoni mwa wanawazuoni wakubwa wenye vitabu vya hadithi ambavyo ni mashuhuri. Ametupokelea hadithi Bisanadin hasan, kwa mapokezi yaliyokuwa mazuri. An Abdurrahman ibn Abi Qurad radhiyallahu anhu, hadithi hiyo ameipokea kutoka kwa sahaba Abdurrahman ibn Abi Qurad. Huyu ni sahaba, jina lake ni Abdurrahman ibn Abi Qurad al-Ansari as-Sulami, sahabiyun lahu hadith, ni sahaba na ana hadith. Wa yuqalu lahu ibn Fakih, na jina jingine alikuwa akiitwa Ibn Fakih. Ametusimulia kwa kusema kharajtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ila alkhalai, kuelekea sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kukidhi haja, maana yake kuelekea chooni kwa ajili ya kukidhi haja ndogo au haja kubwa. Alitoka na Mtume kuelekea sehemu hiyo, kusudio anampeleka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana idha arada alhaja, na Mtume alikuwa anakusudia na kutaka kukidhi haja, sawa sawa iwe ni kukidhi haja ndogo au kukidhi haja kubwa, abada, alikuwa anajificha sehemu ya mbali. Kwa hiyo haya ni masimulizi tunayopata kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Qurada, anasimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kukidhi haja hujipeleka sehemu ya mbali ya macho ya watu, lialla yura, ili watu wasipate kumuona. Lakini tuangalie sisi tunavyokidhi haja ovyo ovyo. Huu Uislamu umetufundisha nini na sisi tunafanya nini? Au tupo wapi na mafundisho ya dini ya Kiislamu? Kwa hiyo Waislamu turudi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adabu hii. Faida zilizomo katika hadithi yetu hii tuliyoisoma, faida ya kwanza, wujubu listitar inda qada'i alhaja, ni wajibu kwa Muislamu kujistiri, yani kujificha, kutafuta mahali pa stara wakati anapotaka kukidhi haja. Na faida ya pili, istihbabu takanni inda dhikri ma yustakbah, inapendezeshwa kujitenga mtu au kujificha sehemu ya mbali anapokuwa mtu anataka kufanya kitu chenye kuonesha muonekano mbaya. Yaani kutaka kukidhi haja ni kitu ambacho hakipendezi kwenye macho ya watu. Sasa ikiwa ni kitu hakipendezi, inapendezeshwa kwako wewe kutafuta sehemu ya kujitenga ya mbali ili ukidhi haja hiyo, kuondoka au kuwa mbali na muonekano wa watu. Hii ni adabu ya 12 pamoja na faida zake. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kulifahamu hilo kwamba anapaswa kufahamu miongoni mwa adabu za kukidhi haja ni kujistiri kutokamana na macho ya watu. Asilidharau jambo hilo akaona kwamba sinataka kukidhi haja ndogo tu. La, lazima aangalie mahali ambapo anataka kukidhi haja, isiwe ni mahali atakapowaudhi watu, kama tulivyozungumzia katika darasa iliyotangulia, kama vile kivuli watu wanachopata faida, iwe ni kivuli cha mti au ni maskani au ni sehemu za chemchemu, sehemu za miti ya matunda. Yani aangalie sehemu gani anataka kukidhi haja, lakini pia aangalie sehemu hiyo, je, watu watamuona au hawamuoni?
kisha ndo akidhi haja yake. Adabu ya 13 ambayo Muislamu anatakiwa kuifahamu miongoni mwa adabu za kukidhi haja, yustahabu, inapendezeshwa, liman istajmara bil hijarati, kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kujisafisha baada ya kukidhi haja kwa kutumia mawe. Inapendezeshwa kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kujisafisha baada ya kukidhi haja kwa kutumia mawe, yani amekosa maji anatumia mawe kwenye kukidhi kwake haja. Kwa mtu huyu anayetumia mawe inapendezeshwa kwake yeye adabu hii, ayutira, kutumia mawe kwa witiri. Ayutira, yani ayatumie mawe kwa idadi ya witiri. Nadhani idadi ya witiri inafahamika, yani afanye witiri katika hayo mawe, atumie mawe kuanzia matatu, ikiwa bado haja haijakatika, yani ule uchafu haujaondoka, basi aongeze la nne na la tano, asiishie kwenye la nne. Kwa hiyo lazima iongezeke moja, ndio inakuwa ni witiri. Kwa hiyo ikiwa tayari ameshasafishika mathalan kwa mawe mawili tu, asitosheke na hayo mawili, anatakiwa kuongeza la tatu. Inapendezeshwa kwa mwenye kujisafisha kwa kutumia mawe afanye hivyo, ni katika adabu za kukidhi haja. Rawa al-imamain, wamepokea maimamu wawili fi sahihain, katika sahihi mbili, Imam Bukhari na Imam Muslim, hadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa sahaba Abu Hurairah, Allah amridhie. Anasimulia Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tawadda ahadukum, atakapotia udhu mmoja wenu. Mtume anasema idha tawadda ahadukum, atakapoanza kutia udhu mmoja wenu, falyaj'al fi anfihi thumma liyanthur, basi ajalie maji, yani ayavute maji ayaingize katika pua yake, thumma liyanthur, kisha ayapenge, yani ayatoe maji hayo kutoka katika pua. Na katika adabu za kuchukua udhu tutakuja kusoma huko mbeleni insha Allah, kwa kupandisha maji ni kwa kutumia mkono wa kulia na kupenga ni kutumia mkono wa kushoto. Kwa Mtume anatufundisha atakapotia udhu mmoja wenu, falyaj'al fi anfihi, basi ajalie maji, ayavute maji ndani ya pua yake, thumma liyanthur, kisha ayapenge maji hayo ayatoe. Hili ni jambo la kwanza alilotufundisha ndani ya hii hadithi. Jambo la pili ambalo ametufundisha ndani ya hadithi hii, wa man istajmara falyutir, na yule ambaye istajmara atajipangusa haja yake, yani amekidhi haja, ima ni haja ndogo au haja kubwa, akaamua kujipangusa, kujisafisha kwa kutumia mawe, sawasawa ni katika tupu ya mbele au tupu ya nyuma, falyutir, basi anatakiwa aondoshe uchafu huo kwa idadi ya witri, thalathan, mawe matatu, au khamsan, au mawe manne, au mawe matano, au sab'an, au mawe saba, na kuendelea kwa idadi ya witri, hasba ma yahsulu bihi al-inqa, kulingana na itakapopatikana utakasifu wake. Hili jambo la pili alilotufundisha Mtume ndani ya hadithi hii, na hapa ndiyo mahali shahid. Ama jambo jingine alilotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii, Anasema wa idha staiqadha ahadukum min naumihi, na atakapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake, yani atakapozinduka kwenye usingizi wake wa usiku, falyaghsil yadahu, bas aoshe viganja vyake, yani avitoharishe, kabla an yudkhilaha fil wudu'i, kabla an yudkhilaha fi wudu'ihi, kabla ya kuviingiza hivyo viganja ndani ya maji yake ya udhu. Mtu akiamka kutoka usingizi wa usiku, fundisho la Mtume sallallahu alaihi wasallam linamwambia anapotaka kuchukua udhu, basi asiingize viganja vyake ndani ya chombo cha maji. Kwanza aoshe viganja vyake bila ya kuviingiza ndani ya chombo cha maji, maji hayo ya udhu. Akishaviosha viganja ndio ataingiza kiganja kuchota maji hayo, na hilo linafaa kuchota maji kutumia kiganja, kuosha viganja viungo vingine. Fa inna ahadakum, kisha Mtume akatolea sababu katazo lake hilo, akasema fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, la yadri, akilala hafahamu, aina batat yaduhu, wapi umelala mkono wake. Hivi nani anajua? Hakuna anayejua anapopatwa na usingizi mkono wake unaenda wapi, hakuna. Kwa hiyo kwa kuwa ufahamu mkono wako ulizunguka ukaenda wapi, basi ukiamka unapotaka kuchukua udhu, kwanza osha viganja, vitoharishe viganja, kisha ndiyo utumie kiganja hicho kuchota maji ndani ya chombo, kwa sababu ufahamu, je, mkono wako umetua katika sehemu iliyokuwa tahara au umeenda katika sehemu iliyokuwa ni ya najis, haufahamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufundisha mafundisho haya ili upate kustaarabika na kuwa ni mwenye utendaji mzuri unapochukua udhu. Faida tunazozipata katika hadithi hii, faida ya kwanza, wujubu listinshaq walistintharu fil wudu, ni wajibu kwa Muislamu anapochukua udhu kupandisha maji puani na kuyapenga. Yaani anatakiwa kuingiza maji ndani ya pua, kwa sababu udhu unapukutisha madhambi ya Muislamu, na pua yako hii inavuta harufu, kunusa vitu mbalimbali vya halali na vya haramu. Kwa hiyo unapoosha kila kiungo kinadondosha makosa yake iliyoyafanya kupitia udhu wako, mpaka tone la mwisho ambalo linadondoka kutoka katika kiwiliwili chako linatoka na madhambi. Sasa uso una sehemu mbili, ya nje na ya ndani. Nje ni pale unapoosha uso wenyewe nje yake, na ndani yake unapotia maji ndani ya kinywa na puani, ndiyo ndani ya uso. Kwa hiyo uso mwenzake ni pua na mdomo, kupangusa kichwa mwenzake ni masikio. Masikio hayahesabiki katika uso, yanahesabika katika kichwa. Kwa hiyo anabeba hukumu ya kupangusa kama mtakavyofahamu mbeleni huko insha Allah katika adabu wudu, adabu za udhu. Waislamu hawafahamu adabu za udhu, tutazisoma insha Allah. Vile vile adabu ya faida ya pili, istihbab qat'u al-istijmari ala witri, inapendezeshwa kukata alistijmar, yani kukata tahara yako, yani kuondosha najisi, ala witri, kwa witri. Inapendezeshwa unapotumia mawe kujitoharishia kama umekosa maji, pengine upo maporini huko, si katika adabu kukidhi haja alafu ukaondoka tu hivyo hivyo. Ukikosa maji, Uislamu umekufundisha kustanji kwa kutumia mawe Na vinavyokaa nafasi ya mawe, leso au majani ya miti ambayo si ya kuteleza, ni majani ambayo yanaweza kuondosha udhia au uchafu. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu. Faida ya tatu tuliyoipata katika hadithi yetu, istihbabu ghaslu al-kaffaini inda al-qiyami min nawmi al-layl, inapendezeshwa kuosha viganja wakati unapoamka kutoka katika usingizi wa usiku, kwa sababu usingizi wa usiku ndio mrefu na mtu hupotea kabisa mazima katika usingizi wake. Kwa hiyo inapendezeshwa kuosha viganja anapoamka wakati akitaka kuchukua udhu. Faida ya nne, annahyu an wad'i al-yad fi ma'i al-wudu'i qabla ghasliha, katazo la kuingiza kiganja cha mkono ndani ya maji ya udhu kabla ya kukiosha, tunakataza jambo hilo. Na faida ya tano, alhikmatu min at-ta'lili, tumeona hikma ya kutolea sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu asiingize kiganja ndani ya maji, na sababu yenyewe ni an-nadhafa, ni Mtume anataka mtu awe ni mwenye kujisafisha, kuwa ni msafi, viganja vyake viwe tahara. Hiyo ndiyo hikma yake. Faida ya sita, husnu ta'limi nabii sallallahu alayhi wasallam, uzuri wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu rabata alhukma bibayani hikmati, kwa sababu Mtume ameifungamanisha hukumu kwa kuibainishia hikma yake. Hukumu ya katazo ameifungamanishia na hikma ya usafi, kwamba amekukataza usifanye hivyo kwa sababu ya kuchunga, kutaka wewe ubaki katika usafi. Faida ya saba, inayatu sharia alislamia bin nadhafa, sheria ya Kiislamu inachunga jambo la usafi, sio madokta peke yao wanaohimiza usafi, uvae gloves za mikono au utumie sabuni, uoshe viganja, utumie maji kujisafishia na vinginevyo. Hawa madokta wamechukua kutoka katika dini ya Kiislamu. Uislamu umeshafundisha kabla ya wao. Kwa hiyo sheria ya Uislamu inachunga jambo la usafi. Faida ya nane, al-anfu min alwajh, tumepata kufahamu kuwa pua ni katika uso, pua inahesabika ni katika uso, imechukuliwa katika hadithi na katika aya Allah aliposema faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, kwa maana uso upo pamoja na pua na mdomo, kwa hiyo lazima vioshwe. Hizi ndio faida tulizozipata katika hadithi iliyotolea ushahidi adabu ya 13, ambayo adabu hiyo ilikuwa inasema kwa yule ambaye atatumia mawe kujisafishia basi atumie kwa idadi ya witri 3, 5, 7, 9 na kuendelea katika idadi ya witri.